Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama na mfungo. Karibu jikoni tuandae huu mkate wa kumimina ambao tumeuoka. Maanake watu wengi sana mlikuwa mnaniomba, basi hii hapa recipe nimewaletea. Sasa utaweka mchele wako usiku kucha au masaa 8, na kwenye hivyo vikombe au kilo moja ya mchele au vikombe 4, basi pembeni loweka mchele robo ambao ndo huu hapo unauona, na utachukua pia tui la nazi kikombe kimoja. Baada ya hapo utablend huo mchele robo na hilo tui la nazi, kisha injika sufuria yako jikoni, washa moto wa wastani, koroga ule mchanganyiko, utakuwa uji au utatoka kama ugali kama huo wa kwangu. Na hii kilo moja au vikombe 4 vingine unavyoviona hapo, ambapo vikombe viwili ni VIP, viwili ni mchele wa kawaida. Utaweka katika jagi kama hivyo, kisha ongeza vanilla teaspoon 1, utaweka maziwa ya unga tablespoon 2, utaweka hiliki, utaweka hamira tablespoon 1, utaweka sukari kikombe kimoja, kisha utaweka ule ugali wako wa mchele kama hivyo. Baada ya hapo pembeni nilikuwa nina tui la nazi vikombe 4, tui zito. Utaweka tui lako katika jagi mpaka mchele utakapokomea. Na hapa mimi nimesaga mara moja kwa sababu jagi langu linahimili. Kama la kwako halihimili, basi saga nusu nusu. Mchele utakaposagika na kuwa mlaini kama hivyo unavyoona hapo katika video, utauweka katika chombo chochote tu ambacho huwa unatumia kama hivyo, na kisha ile nazi tulobakisha kati ya vile vikombe 4 nayo pia utairejesha kwenye ule mchanganyiko. Koroga vizuri kama hivyo unavyoona, hakikisha mchanganyiko wako wote umechanganyikana vizuri. Baada ya hapo utafunika na kuacha umuke kwa lisali moja au zaidi, au kutegemeana na hali ya hewa ya sehemu ambayo wewe uko, kama hivyo unavyoona hapo. Na utakapoumuka mchanganyiko wako utaufunua na utaukoroga tena uchanganyikane vizuri ili ile hali ya kufura iishe, yani ubakie kuwa softi. Na pembeni hakikisha una mafuta ya kupikia kama vijiko 2 na sufuria 2 nzuri, kwani mchanganyiko wetu tutaugawanyisha katika mafungu mawili. Utaweka sufuria zako mafuta kupikia kama hivyo, yasambaze vizuri, kisha injika sufuria zako jikoni zitakapopata moto mpaka mafuta yani yawe kama yale ya kuchomea vitumbua kama hivyo. Utaweka mchanganyiko wako kama unavyoona hapo katika video. Utaweka mchanganyiko wa fungu la kwanza kama hivyo, kisha utaongeza kwenye sufuria ya pili mchanganyiko uliobakia kama hivyo unavyoona. Sasa hapa hatutopikia juu, tutapeleka moja kwa moja kwenye oven kama hivyo. Utabeki au utaoka kwa moto wa 180 kwa dakika 35 hadi 40. Utakapokuwa tayari uache hadi upoe kabisa. Usikate mkate ukiwa haujapoa, kwani hautakuwa mzuri. Na kama unavyoona kwa ndani mkate wetu ulikuwa ni mzuri sana, kwa nje una rangi nzuri na kwa ndani ulikuwa ni mlaini. Tofauti ya huu hapa na ile recipe niliyopost Instagram ni kwamba huu mkate huu ngozi yake ya juu inakuwa na uzito fulani hivi kama ngumu kulinganisha na ile ya Instagram, lakini ni mzuri na una ladha nzuri. Kama umependa hii recipe mpendwa, usiache kujaribu, nina imani utafurahia na hautojutia. Pia usiache kulike, kushare na wapendao na kucomment kama una swali lolote, una maoni, niko hapa kwa ajili yako na nitakapopata muda nitakujibu. Na yote kabisa usiache kusubscribe kwa recipe nyingi nzuri zinazokuja. Sasa kwa maoni yangu, kwa upande wangu mimi, ukiniuliza mkate huu hapa na ile recipe niloposti Instagram, kwa kweli ile recipe niloposti Instagram ni mkate ambao ninaupenda zaidi. Una kishughuli kidogo lakini ni mzuri zaidi, japo ladha ni zote ni sawa. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.